Huwaga napataga shida kujibu.
Si zako?
Nina album mbili, nina EP moja.
Okay. Ndio.
Album ya kwanza huwaga sihesabu, naweza nikasema naihesabu lakini sihesabu.
Eh. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Naihesabu kwa sababu ndio ilionifanya nipate nguvu ya kwamba naweza nikafanya kitu kingine, japo haikufika mbali, na ndio maana huwaga napata shida kuielezea.
Oh yes. Sawa sawa. Oh, okay.
Kwa kuna mahali tumetoka mpendwa.
Mm. Ndio, wanaelewa.
Mbali sana, hatukuanza tu na ni yeye, usimsubirie mwingine.
Eh. Ah, kuna kakitambo kale na melodi zako.
Kuna kamuda fulani. Yeah.
Ulikuwa na melodi zako amazing. Kwani sasa hivi inakuwaje kwenye mambo ya melody? Naona kuna changes nyingi sana.
I don't know, kwa sababu nafikiri hata mtoto anavyokuwa anaanza anakuwa ni kwa hatua, kwa hatua.
Ehe. Mm. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo huwezi ukaimba melody moja kwa sababu unakuta of course mtu mwingine anaweza akawa amepewa radha moja na ndo iwafikie watu, lakini kuna mtu mwingine amepewa radha tofauti tofauti ziwafikie watu pia tofauti tofauti.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Sawa sawa. Eh. Mm.
Kwa hiyo melody huwa zinakuja.
Kwa hiyo una ladha tofauti tofauti.
Yes, mimi nyimbo zangu hazifanani.
Tutegemee gospel singeli?
Mimi kama mimi sijawahi
Si ladha tofauti tofauti?
hata sebene tu napataga shida.
Hata sebeni.
Na wimbo mmoja unaitwa Leo.
Ah. Ehe.
Yaani ule unakuta watu wanatamani niimbe ule wimbo, ila mimi nashindwa hata kuuperform.
Eh. Ndio. Eh bana, afu ni wimbo wako mwenyewe. Ah, si mchezo aisee.
Hivyo.
Ni mzuri kwenye praise and worship.
Yeah, of course. Mimi napenda kuimba live.
Oh wow. No.
Napenda kuimba live, lakini pia mimi ni mtu ambaye ni kiongozi wa praise and worship, yeah.
Mm. Mm. Ndio. Sawa. Na umetufikiria sisi ambao tunapenda mziki wako kutuandalia ibada live recording.
Yaani sio kufikiri tu, ni mchakato.
Ehe. We.
Yes, ni mchakato ambao upo kwa sababu mpaka dakika hii tayari nina nyimbo za live.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni maandalizi tu, yes, ambayo yanatakiwa.
Wow. Ndio. Hii ni habari njema jamani. Huyu ndio Sylvia Mwangunga, niko naye hapa kuweza kuyafahamu mambo mengi zaidi yanayomhusu, na tukipewa nguvu na ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atasimama pale muda mfupi tu ujao. Leo hii mambo ni moto, mambo ni makubwa mno. Na Sylvia leo taimba hapa.
Oh yes.
Umejipangaje kwa hilo? Mm.
Nimemwomba Mungu kwa sababu kanisa ni kubwa.
Ndio. Oh yes.
Siwezi kuchukulia kawaida, ni jambo la kumshukuru Mungu pia, alafu pia ni kujipanga kiroho, Roho Mtakatifu anisaidie ili ujumbe ninaotoa kwenye madhabahu kubwa namna hii uwafikie watu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Sawa sawa.
So siendi peke yangu wala siendi kujitazama mwenyewe, ni watu nawapelekea ujumbe.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo nimejipanga na ninamsihi Mungu afanye jambo.
Mm. Wewe ukiimba ukiwa umealikwa sehemu ama ukiwa umepewa nafasi ya kuhudumu sehemu, wewe unaimba wimbo unaofili wewe au wanaofili watu? Mm.
Unajua tunaimba kutokana na Roho Mtakatifu atakavyotuambia.
Ndio. Ni kweli.
Yaani mimi Roho Mtakatifu atakavyoniambia hapa sasa unasimama kwa ajili yangu, kwa sababu tunasimama ni kwa niaba ya Kristo, sio kwa ajili ya sisi.
Eh. Oh yes. Ndio. Ndio.
Unaweza ukapanga uimbe wimbo kutoka nyumbani, lakini ukafika maeneo hayo wimbo ukabadilika.
Mm. Kabisa kabisa inawezekana hiyo.
Ndio. Yaani unaweza ukapanga, nikapanga mimi Sylvia, lakini nikifika eneo la tukio Roho Mtakatifu anakuambia no, imba wimbo huu.
Mm. Ndio, ndio. Eh. Ni kweli kabisa.
Unaanza kujiuliza sasa wimbo huu mbona ni kama uko taratibu sana, inakuwaje?
Ndio, ndio.
No, Roho Mtakatifu anamwambia ndo nataka wimbo huu.
Eh. Mabadiliko ya papo kwa hapo.
Yes.
Wewe unafunga na kuomba.
Yeah.
Wewe.
Amepata hasara waliofungwa kufunguliwa, aliyotaka waanguke Yesu kawashikilia. Akija kija kija na tumitego twake akitega. Ana.